Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi. Hiyo ya Kasongo one term na must go haiwezi kuwapatia kura ya hao wananchi. Upinzani mmechoka nayo ama mnataka kuendelea kukaa upinzani? Na nyinyi mimi nataka niwaulize wale ambao mimi nashindana na wao, ukiwaambia mambo ya barabara hawajui. Wakikuja hapa mtawasikia, barabara hawajui, stima hawana mpango, maji hawana plan, ile ingine yote they have no plan on anything. Nyinyi mnanielewa? Mambo yao, akili yao inaanza kwa uchuki, inaenda hapo kwa ukabila, inarudi hapa kwa madharau na siasa duni. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu hapa Ukambani, tunaelewana? Si nyinyi mnataka maji? Si mnataka barabara? Stima iwekwe kwenu? Sio inahitaji mtu wako na akili? Sasa mimi nataka niwaulize, mtu kama hana mpango, mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani? Atabadilisha Kenya namna gani? Mimi nawauliza watu wa Ukambani, kazi yao ni ukabila. Ati wanaume tatu wameenda kuketi chini kwa room, ati wanagawa serikali, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe. Mimi nimewaambia serikali ya Kenya si yenu bwana. Serikali ya Kenya ni hawa wananchi wote. Hamwezi kwenda kuketi chini kwa kona ati mnagawa serikali ya Kenya. Ama tunaelewana namna gani, my friends? Tunaelewana? Na nilishawapigia report. Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi. Hiyo ya Kasongo one term na must go haiwezi kuwapatia kura ya hao wananchi. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize watu wa Emali. Nyinyi watu wa Emali, nyinyi ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge? Si ndio mnachagua senator? Si ndio mnachagua governor? Si ndio mnachagua rais? Nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya kisirani ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si kwa sababu ya kazi? Sasa kila mtu ajipange na kazi yake bwana. Kama kazi yako ni kumangamanga tu Kasongo, sijui one time, sijui must go, mambo itakuchomekea na usiseme sikuwaambia, mtakwama mapema. Si unajua niliwaambia hao watu zamani wawache semina na wawache mkutano, wakuja waeleze wananchi mambo yao. Si walichelewa? Si ni wanyorosha? Sasa hii sijui ama namna gani? Makueni, Makueni hoye! Lakini sikizeni, safari hii nimesema hii Ukambani kwa mapenzi ya Mungu, kwa vyovyote hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Mimi nahama na nyinyi tunaenda kwa serikali. Mwenye anataka kukaa upinzani shauri yake. Ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi watu wa Ukambani tutembee pamoja? Harambee! Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Emali mnasemaje? Na Kibwezi mnasemaje? Na Makueni mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Hebu nione wale wanasema tutam tutam. Si ndio? Si kila mtu hapa anataka tutam? Si hata Junior anataka tutam? Ama unataka one time? Anataka tutam. Si ndio? Si kila mtu apatiwe tutam? Tuendelee na kazi. Si Mutuse apatiwe tutam? Tuendelee na yeye mbele. Ndio tupange maendeleo ya hapa. Wangapi wanakubali tutembee hiyo barabara jameni? Mimi nilisimama hapa Emali na mimi niliwaambia hatutaki mwananchi auze mali yake ama auze ng'ombe yake ati aende alipe bili ya hospitali. Tunataka kuwe na bima na mfumo wa afya ambayo itahakikisha kila mwananchi wa Kenya awe na pesa asiwe na pesa, awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila mwananchi wa Kenya aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Si nilisema nikisimama hapa Emali? Mimi nataka niulize, hiyo mpango nimekamilisha, sheria tumepitisha, Mpango hiyo tumeweka sasa mara nne. Ya kwanza tumesema kila mwananchi ajiandikishe. Ile ya zamani ambayo ilikuwa ya NHIF ilikuwa ni lazima uwe na kazi, ilikuwa ni lazima uwe na uwezo, ilikuwa ni lazima uwe na pesa ndio uweze kujisajili. Hii ya SHA tumesema kila mwananchi ajiandikishe. Wananchi mko? Kila mwananchi afanye nini? Ukishajiandikisha, kazi sasa ni yangu na huyu junior, tupange mambo yenu ya matibabu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nimesema ya kwamba maneno ya madawa, zamani madawa ilikuwa inatoka kule Nairobi inaenda wote ndio ikuje hapa Emali. Sasa tumesema madawa ikitoka Nairobi moja kwa moja mpaka Emali. Madawa ikitoka Nairobi moja kwa moja mpaka dispensary, mpaka kwa health center. Hakuna tena maneno ya kuweka stoppage huko kwa county hospital. Tunaelewana? Nimekubaliana pia na huyu junior ya kwamba ile vifaa yote ya hospitali, MRI, CT scan, ultrasound, mambo ya laboratory, mambo ile ya theater. Sasa tuko na mpango ambayo hiyo vifaa yote bila ya kaunti ya Makueni kulipa, hiyo vifaa yote itakuwa kwa mahospitali yenu, ndio tuwe na vifaa ya kutibu watu wa Makueni County ambayo sasa italipwa polepole na SHA. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Makueni, please, msiuze tena mali yenu kulipa gharama ya hospitali. Msiuze tena ng'ombe zenu kulipa gharama ya hospitali. Sasa gharama ya hospitali itasimamiwa na bima ya afya na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka nijue kwa hii mkutano wangapi wamejiandikisha kwa SHA? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Naona mko chonjo. Sasa wacha niwapatie statistics. Hii Makueni County tayari wananchi 394,000 wamejiandikisha kwa SHA. Kwa wananchi 990,000. 40% ya watu wa Makueni tayari wamejiandikisha kwa SHA. Mimi nauliza wale wengine ambao hamjajiandikisha, mjiandikishe, kwa sababu mkijiandikisha mtatusaidia tuwe na data ya kupanga ile madaktari ngapi inahitajika, madawa kiasi gani inahitajika, hospitali na vifaa ya hospitali equipment kiasi gani inahitajika, so that we can plan your health. I am asking every citizen, every person in Makueni County, ujiandikishe ndio tuwe na uwezo wa kupanga matibabu ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Mumenielewa jameni? Majirani zenu mtawaambia wajiandikishe, ndugu zenu mtawaambia wajiandikishe, marafiki zenu mtawaambia wajiandikishe, kila mmoja ajiandikishe, kwa sababu na kujiandikisha ni bure. Sisi hiyo ingine tutapanga. Watu wa Makueni tunaelewana? Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Emali, na nataka mnisikize vizuri. Wewe mwananchi, ukienda kwa hospitali ile inaitwa outpatient, uko na homa, uko na malaria, tumbo inauma, mgongo, sijui nini, uende kwa hospitali. Unanielewa? Hospitali ya county, hospitali ya mission, hospitali ya private, bora umejiandikisha kwa SHA, hapo kwa outpatient, uende upigwe sindano, upatiwe dawa na utoke hapo uende nyumbani, mtu asikuulize pesa. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mtu akijaribu kukuuliza, mwambie rais wa Kenya aliniambia. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu kila najua bado tuko na mahospitali wanalipisha wananchi. Na mimi nataka niwapatie ilani hiyo mahospitali. Wacheni ukora, wacheni utapeli. Mambo ya malipo sasa inalipwa na SHA na sasa inalipwa na PHC. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize wananchi ya kwamba mambo ya afya, katiba ya Kenya sehemu ya 43, section 43 of the Constitution of Kenya mandates the government of Kenya to make sure that every citizen, irrespective of their social economic status, must have access to the highest standard of health in Kenya. Kwa hivyo ni jukumu ya serikali ya county na ya national Kuhakikisha kwamba mambo yenu ya afya iko sawa sawa. Na mimi tayari tumepanga, tumetengeneza sheria. Wewe kazi yako ni kujiandikisha, alafu uende hospitali, tutakushughulikia kutoka hapo. Watu wa Makueni tumekubaliana? Makueni tumekubaliana?
Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba wale wanashindana na sisi, msilete chuki kwa wananchi, msilete mambo ya ukabila, msilete kisirani, kujeni na ajenda. Sisi tunajenga barabara, museme nyinyi mnafanya nini? Tunaweka stima, museme mnaweka nini? Tunatafuta suluhisho ya maji, museme yenu ni nini? Ama watu ya Makueni mnasemaje? Mnataka kisirani ya makazi? Mnataka barabara ama kazi? Mnataka stima na maji na masoko ama mnataka ukabila jameni? Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Mutuse ni fire si fire? Na Junior ni fire si fire? Viongozi wa Makueni ni fire si fire? Wacha nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Akaukia. Rais aendelee kujenga barabara, ajenge soko, aweke stima, aendelee asiendelee? Huyu rais ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee namna hivyo. Mnasema aendelee hivyo, atujengee barabara, atuongezee stima, atuwekee maji, atuwekee masoko. Na akifanya hivi mnasema ni tu, mnasema ni tu, mnasema ni tu. Ya pili na ya mwisho, Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba wale wanashindana na sisi, msilete chuki kwa wananchi, msilete mambo ya ukabila, msilete kisirani, kujeni na ajenda. Sisi tunajenga barabara, museme nyinyi mnafanya nini? Tunaweka stima, museme mnaweka nini? Tunatafuta suluhisho ya maji, museme yenu ni nini? Ama watu ya Makueni mnasemaje? Mnataka kisirani ya makazi? Mnataka barabara ama kazi? Mnataka stima na maji na masoko ama mnataka ukabila jameni? Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Mutuse ni fire si fire? Na Junior ni fire si fire? Viongozi wa Makueni ni fire si fire? Wacha nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Aya, si tusikie kiongozi wetu, gavana wetu wa Makueni, jameni, atusalimie. Wapi makofi ya Junior?
Emali oye! Nenyu no mwamba otina. Mwatina. Kuye tina kwa kuluma. Ukitumalizia mambo ya maji na hii barabara into class B, I can tell you. Ukimalizia hii, hiyo maneno itakuwa sawa. So, Mheshimiwa Rais, the last one tumeongea na Mheshimiwa Mutuse. Na nataka niwatangazie kwethukisiei. Peki theka kinene baacha university. Tio mukise. Na Mheshimiwa Rais amekubali tupate Makueni University. Simupige makofi. Haya. Kwa hivyo tumekubaliana na Mheshimiwa Mutuse tukae chini, university ipatiwe shamba, county ipatiwe shamba, waeke silanga ama damu ya maji ya Emali, na ile ingine wananchi wapatiwe. Olokule munda no. Pe umwe. For Mheshimiwa Alice Wahome, there's something that bothers these people. When they were taking these letters of allotment, walienda Kibwezi. It's quite a distance for them. So ukiwekea ofisi na tutakusaidia, we can give you, tunaweza kupatia shamba. Tupatie lands office Emali. Ndio hao watu wapate mashamba hapa na wasiende mpaka Kibwezi. Kibwezi is too far for them. Mungu awabariki.
Halo? Karibu kila county Kenya iko na university. Machakos iko Machakos University.
Kitui iko Seku University. Ile ilikuwa imebaki ni hapa Makueni. Nataka nikushukuru kwa sababu leo katika Kenya Gazette umeweka kidole, tumepata university mpya, University of Makueni. Huyo ni rafiki, si rafiki? Na nilikutembelea kwa ofisi nikakwambia watu wa Makueni wanataka university, ukaniambia hiyo nitakutengenezea. So nilikuwa nataka niambie viongozi, usingoje rais kwa mkutano uanze kumuomba hii na ile na ile. Rais ofisi yake inajulikana mahali iko, tembea kwa ofisi ya rais, enda uombe vitu hapo. Rais akikuja ground inakuwa ni kuleta pesa. Tuende ofisi ya rais ama tusiende? Tuende ofisi ya rais ama tusiende? Mwisho nikimalizia, Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru kwa sababu wewe mwenyewe kwa hiari yako ulienda nchi ya Korea ukatafuta pesa 30 billion ndio utuwekee barabara kutoka Machakos Junction ikuje Dual Carriage Highway mpaka hapa Emali. Hiyo ni rafiki si rafiki? Ni rafiki si rafiki? Huyu Profesa Kithure Kindiki, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si mnajua niliondoa ule mtu ya Kisirani? Huyo mtu ya Kisirani nilikuwa naenda kuomba hii barabara ya kwenda Emali mpaka Ukia, anasema ati mimi siwezi kuona rais, ati kura yetu ni kidogo, hatuna shares kwa serikali. Nikaangalia, alo, nikienda kutafuta title deed ya Kinyoo, anasema wewe ngoja, Wakamba shares yenu ni kidogo, mtawapatia huko mbeleni, kwa saa hii wacha tupeleke mahali kwingine. Mimi nikaangalia nikaona tukimaliza miaka 5, huyu akiwa naibu wa rais wa nchi ya Kenya, watu wa Kibwezi, watu wa Ukambani na watu wa Kenya hawatapata maendeleo. Ndio nikafanya ile kitu, jamaa akaenda akiendanga, alienda hakuenda, alienda hakuenda. Juzi niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Juzi amekuja hapa, wakati alikuwa kwa serikali alisema sisi kura yetu ni kidogo, hatuna shares, hatufai kupata maendeleo. Sasa yeye ako nje ya serikali, anakuja hapa anatuambia sisi ni cousin. Sisi ndio tunakuwa cousin ya yule mtu hayuko kwa serikali. Nyinyi mnataka kuwa cousin ya mtu ambaye hataki kukusaidia? Ndio maana tuko na naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure. Profesa Kithure.